Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo.
Kilimo. Kilimo.
Leo tunaendelea kama kawaida kwenye shamba darasa letu la Kigamboni, lipo Kibaoni. Kwa hiyo tunaendelea na shamba darasa letu linalohusu kilimo cha tikiti maji kama tunavyoliona hapo. Tumefikia hatua kubwa mpaka sasa hivi, kama inavyoonekana miche yetu sasa hivi hii huku ina muda wa siku 54. Kwa hiyo iko vizuri, inapendeza. Tumefikia hatua ya kupruni kama inavyoonekana mwenzangu hapo, matunda yashakuwa makubwa tayari. Kwa hiyo tayari tushaanza kupruni au kupunguzia. Mengine kama inavyoonekana kule bado ni midogo, kwa hiyo tushaipanga vizuri, ingawa inaendelea kutoa matunda taratibu, yanakuja mengi. Kwa hiyo tutaendelea kufurahia zaidi. Niko na wenzangu hapa kama wanavyoonekana. Leo tumeshakamilisha zoezi la kupruni upande huu, bado tunaendelea kutangaza Kangeta Kilimo vizuri. Kwa hiyo niko na wenzangu hapo na wenyewe watazungumza machache ambayo wanaweza kuwanufaisha Watanzania kwa ujumla. Karibuni jamani, tuwaeleze Watanzania kilimo cha tikiti maji vizuri.
Kama mnavyoona siku kama moja ikifikia kwenye siku 21 inatakiwa hii miche yetu tunaipanga ili kutengeneza njia wakati wa kumwagia utakapokuwa unapita. Kwa hiyo tunaichukua miche yetu ya huku tunaiweka kule, afu na ya kule tunaiweka hivi. Tunaipanga ili iweze kuleta mpangilio mzuri wa shamba letu, ili unapopita kwa ajili ya kufanya management mbalimbali za shamba usiweze kupata shida. Ngoja nimuelezee mtaalamu mwingine wa mambo ya irrigation au umwagiliaji aweze kuelezea zaidi.
Na tunapangilia mimea yetu katika staili ya kupishanisha kila mmea kwa niaba ya kupitisha mipira yetu, pipe zetu vizuri, ili iweze kumwagilia kwa umakini pasina kuidisturb mimea yetu, ili iweze kukua vizuri kabisa. Kwa kutumia mfumo huu unaweza kumwagilia ipasavyo, na kama tunavyoona na kuna.
Na pia vile vile kwenye upande wa umwagiliaji sisi tunamwagia kwa kutumia njia ya mipira, ila pia unaweza ukatumia kwa njia ya ndoo. Matikiti yetu kama unavyoyaona bado ni madogo. Kwa siku tunaweza tukamwagia asubuhi tukamwagia lita 2.5, jioni tukamwagia lita 2.5, jumla kwa siku tukamwagia lita 5. Lakini ikifikia stage kama haya mnavyoyaona haya kwetu makubwa haya ambayo sasa hivi yanahitaji chakula kingi, asubuhi tunamwagia lita 5 ya maji na jioni tunamwagia lita 5. Kwa sababu gani tunamwagia hivi? Tunahitaji maji ya kutosha liweze kupata chakula kutosha ili liweze kunenepa kama mnavyoliona. Kama utapunguza maji kwenye zao la tikiti maji, ujue kwamba zao lako unaweza kuvuna matikiti machache, lakini kuzingatia swala zima la umwagiliaji ndio la muhimu sana. Naomba niachie mtaalamu mwenzangu hapo amalizie.
Kama kawaida, kama alivyozungumza mwenzangu, amemalizia hatua ya umwagiliaji. Kwa kweli miche yetu ilivyofikia hatua hii hapa inahitaji maji ya kutosha kama alivyozungumza. Kwa kama Kangeta Kilimo tunashauri sana kwa wakulima wa Tanzania, miche ikishafikisha hatua hii hapa inatakiwa ipige maji ya kutosha, hasa kwa udongo unaopatikana ukanda wa Pwani na Dar es Salaam. Ni wa kichanga sana kiasi kwamba maji hayakai sana kwenye shimo. Kwa hiyo ukimwaga maji machache yanaenda chini, kwa hiyo haiwezi kukaa kwenye shina kwa muda mrefu. Na unavyojua matikiti siku zote mizizi yake haijaenda sana chini. Kwa hiyo unatakiwa umwage maji ya kutosha ili uweze kupata matunda mazuri na yanayovutia sokoni vizuri. Kwa hiyo kama Kangeta Kilimo tuko vizuri kama inavyoonekana, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri kwa kweli. Kangeta Kilimo.
Kilimo.
Kangeta Kilimo.
Kilimo.
Tukapata tabu sana mwaka huu.